Naitwa Kalungu Charles, Kalungu Psychomotive. Mimi ni mtaalam na mbobezi wa masuala ya kisaikolojia, afya ya akili. Nimefanya huduma hii kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya miaka 6 na kuendelea, na ninafanya kazi kwenye taasisi ya Psychzone. Mimi ni mkurugenzi hapo. Tunatoa huduma za afya akili kwa kila rika, kina mama, kina baba, vijana, mabinti pamoja na watoto. Kwa hiyo tunaendelea kuona mabadiliko mengi sana katika eneo la afya ya akili na watu wanaitikia mwitikio mkubwa tu baada ya elimu kuendelea kutolewa siku baada ya siku.
Okay, nashukuru sana kaka Kalungu, mtaalamu wa saikolojia.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana katika mahojiano yetu haya, na moja kwa moja ningeanza uanze kabisa kutoa ama kuelezea kuhusiana na afya ya akili ni nini, ili audience waweze kuelewa.
Ndio, ndio. Mhm. Sawa sawa. Okay.
Yes, karibu sana.
Asante sana. Kwa niaba ya mtazamaji, afya ya akili maana yake ni ustawi, ustawi wa kihisia, kitabia, kifikra pamoja na mtazamo. Au naweza nikasema kwa lugha nyepesi kabisa kwamba afya ya akili ni usawa wa kihisia. Unapokuwa unakosa usawa au ustawi, maana yake unakuwa na changamoto. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye hana ustawi au usawa wa kihisia, mawazo, tabia, huyo moja kwa moja anaweza akawa na changamoto ya akili yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa kwa lugha nyepesi, kwa sababu na imani watu wengi sana hawawezi kutofautisha kati ya afya ya akili na changamoto ya akili, ila afya ya akili huwa ni ustawi wa kihisia, kimtazamo, kitabia. Maana yake ndio maana ikaitwa afya.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa kuwa tunazungumzia changamoto au matatizo ya afya ya akili, sasa ningependa utoe
Hmm. Hmm.
hii afya ya akili inasababishwa na nini au inatokana na nini?
Hmm. Okay.
Yes.
Afya ya akili kama nilivyosema, neno afya linamaanisha ustawi, lakini changamoto za afya ya akili huwa zinatokana na mambo mengi sana. Mojawapo inaweza ikawa ni kurithi kutoka kwa wazazi, lakini pia inaweza ikawa ni kusababishwa na mazingira ambayo mtu aliyopo, lakini pia inaweza ikawa ni distortion, inaweza ikawa ni hitilafu katika mfumo wa ubongo ambao unatokea ghafla. Inaweza ikawa ni kwa sababu ya ajali, lakini pia inaweza ikawa ni kwa sababu labda ya vyakula, inaweza ikawa ni kwa sababu ya mshituko. Viko vitu vingi vinaweza vikapelekea mtu kuweza kufikwa na changamoto ya akili, lakini kwa kuelezea tu kwa ufupi ni kwamba huyu mtu anaweza akapata changamoto ya akili kwa kurithi sababu ya vinasaba, inaweza ikawa ni mazingira yanayomzunguka, lakini pia vile vile inaweza ikawa ni matukio events.
Yeah.
Kuna matukio mabaya ambayo mtu anaweza akayapitia yakamfanya aweze kukumbwa na hiyo hali ya kupatwa na changamoto ya akili.
Yeah.
Ndio maana kuna watu ambao huwa wanakuwa traumatized. Traumatized maanake ni kiwewe, wanapata kiwewe baada ya kushuhudia ajali pengine kufikwa na tatizo fulani ambayo inapelekea mfadhaiko wa kihisia kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo pia nayo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya mtu kuweza kufikwa na changamoto ya akili. Lakini kitu kingine pia inaweza ikawa ni mob psychology, kwa sababu kuna wakati au kuna muda mtu anaweza akawa kuna kitu kinaitwa shared psychosis. Yaani kuna muda naweza nikawa pengine niko sawa, lakini kwa sababu ya kuweza kucomply na watu ambao wana changamoto hizo, naweza nikajikuta na mimi nimekuwa obsessed na kuanza kuwa na hizo tabia. Kwa hiyo unaweza ukapata pia changamoto ya akili kwa sababu ya kuambatana na watu wenye changamoto hizo kwa muda mrefu, kama endapo usipochukua tahadhari. E, lakini hizo ndo sababu za msingi zaidi. Zipo nyingi, lakini hizo ndizo za msingi zaidi.
Okay. Sasa kulingana na jinsi ulivyoeleza, je, ni kundi lipi hasa ambao wanaathirika na hili tatizo kulingana labda na mazingira?
Ndio. Mm. Mm.
Ni kundi lipi hasa?
Katika kundi ambalo linaongoza kwa kuathirika na haya matatizo, naweza nikasema ni wanawake zaidi, kwa sababu wanawake ni watu wa hisia. Japokuwa pia kuwa watu wa hisia kunawasaidia sana kwa wao kuweza kuzungumza, lakini pia na kuweza kutoa ya moyoni, tofauti na ilivyo kwa wanaume. Na ndio maana ukiangalia hata takwimu za watu ambao wanatafuta huduma za ushauri mara nyingi wanakuwa ni wanawake.
Mm.
Japokuwa imekuwa tofauti kwa mwaka jana, mwaka huu tumeona pia hata wanaume wamekuwa wakiipa kipaumbele afya ya akili, wamejitoa sana kikamilifu na kuhakikisha kwamba wanatafuta msaada. Mpaka watoto sasa hivi pia wazazi wanawajibika kuweza kuwasaidia kuwa Tengenezea utimamu na usawa wa akili zao. Kwa hiyo nikisema kundi ambalo linaathirika zaidi hapo naweza nikawaangazia wanawake, kina mama ndio wana nafasi kubwa sana ya kuweza kufadhaika kwa sababu women are wired emotional. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa wao hisia zao kuweza kuvurugwa kiwepesi kuliko mwanaume.
Okay, ndivyo inavyokuwa.
Ndivyo inavyokuwa, lakini kiuhalisia afya ya akili haina mipaka. Haina mipaka.
Sasa na je, tatizo hili la afya ya akili inakumba watu labda kulingana umesema ni wanawake.
Ndio.
Je, ni watu wa namna gani hasa ambao labda wanaweza kuathirika zaidi tofauti na wanawake?
Tofauti na wanawake, watu ambao wanaweza kuathirika zaidi, kuna jinsia tu mbili, kuna wanawake na wanaume. Ni wanaume.
Ndio.
Umeona? Wanaume pia ni mojawapo wahanga wakubwa kwenye hili swala. Labda tukiangalia kirika, hata watoto pia wanaathirika, lakini pia hata vijana wanaathirika.
Yes.
Na ukiangalia hata takwimu za watu ambao wanaondoa maisha yao au kujiua, wengi wao ni vijana na mabinti.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba changamoto ya akili inawafika zaidi watu wenye rika la ujana na mabinti sana sana, japokuwa haina mipaka kama nilivyosema.
Okay.
Kwa unaweza kawa ni mzee, inaweza kawa pengine ni mdogo kabisa. Yaani unapoanza tu kujitambua au pengine unapobalehe, afya ya akili inaanza kukliki kwenye mfumo wako wa mawazo. Kwa hiyo ni rahisi sana wewe kuweza kuelewa kwamba hapa nafadhaika, hapa siko hivi. Ambaye hawezi kuathirika zaidi na changamoto hizi ni mtoto ambaye anaikuwa na umri wa chini ya miaka 3. Kwa sababu cognitively anakuwa bado haja develop vizuri. Umeona? Na ndicho kipindi ambacho ubongo unajigawa sehemu mbili. Ubongo una split kwenye two hemisphere. Left wing na right wing. Kwa hiyo ndicho kipindi ambacho mtoto anapozidi kukua anaweza akapatwa na madhara au pengine akisaidiwa anaweza akaepukana na madhara, kwa sababu kuna matatizo mengine huwa yanaanzia chini, yanaanzia chini, yana develop baada ya siku kwa sababu ya kukosa utekelezaji huwa yana erupt na kuonekana kama ni changamoto mpya, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo tangu mwanzo, lakini watu hawakukiona.
Okay.
Ndio,
Nashukuru sana kwa maelezo.
ndio.
Na je, hali ya kitakwimu ikoje kwa wanaopatwa na changamoto ya
Kitakwimu, kwa takwimu za hospitali ya afya ya akili ya Tanzania Dodoma pale, nikichukua takwimu za tarehe 10 mwezi huu wa kwanza 2025, na takwimu zimetoka zinasema kwamba kwa hospitali ya pale ongezeko la watu kutafuta huduma ya akili imepanda kiasilimia.
akili?
Kuna ongezeko la asilimia zaidi ya 34, ambapo idadi ya watu wanaotafuta huduma imeongezeka. Umeona? Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, kuna watu ambao walikuwa wanatafuta msaada wa kisaikolojia. Mwaka jana ilikuwa ni watu 200, lakini mwaka juzi ilikuwa ni watu 200 kwa 2023, lakini mwaka jana imeongezeka kama watu 300, kwa ujumla 500. Kwa hiyo ni ongezeko kama la asilimia 75. Lakini pia kuna idadi ya watu ambao wameongezeka kwa ujumla sasa ambao kwa mwaka 2023 ongezeko au huduma zilitolewa kwa watu takriban 49,000, lakini kwa mwaka jana 2024 huduma zilizotolewa ni kwa watu 52,000. Kwa hiyo inaongezeka kama la asilimia 3 mpaka asilimia 5. Kwa unaweza ukaona mwitikio umekuwa mkubwa, na yote ni kwa sababu serikali inajitahidi sana kutoa uelewa na elimu. Naona sasa hivi kwa mwaka jana pia nadhani ndio ulikuwa mwaka ambao serikali ilitenga bajeti katika kitengo cha afya ya akili kwa mara ya kwanza. Itenga almost kama bilioni 10. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo serikali pia inajaribu kuipa kipaumbele afya ya akili. Kwa hiyo kitakwimu tunaendelea vizuri. Hizo zilikuwa ni takwimu za afya, amini za hospitali ya afya ya akili Tanzania Dodoma Mirembe. Zipo takwimu nyingine za Muhimbili, kuna takwimu zangu mwenyewe binafsi, kila mtu anahudumia kulingana na eneo lake. Kwa hiyo nimetumia zile kwa sababu ile ndio hospitali kuu ya afya ya akili.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tu tuende na zile kwa sababu zile hata mimi na takwimu zangu pia vile vile. Kwa hiyo nikisema nizungumze takwimu zangu zinaweza zikawa zinakinzana kidogo na takwimu zile, lakini zile ndizo general.
Okay. Okay. Kwa hiyo unamaanisha ni takwimu ya kitaifa
Ni takwimu ya kitaifa kwa sababu ile ni hospitali ya taifa ya masuala haya. Ndio.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Na sasa kuna utofauti gani kati ya afya ya akili na magonjwa ya akili? Tofauti gani ya wake ukoje?
Utofauti wa afya ya akili na magonjwa ya akili. Afya manake ni ustawi, ustawi manake ni usawa, usawa manake ni utimamu. Magonjwa ya akili manake ni mtu kutokuwa na ustawi na kupoteza utimamu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na ugonjwa wa akili, ina maana anapoteza utimamu wake, Anaweza akawa na utimamu kidogo, au anaweza akawa na hisia mseto, kwamba kuna muda anakuwa sawa, kuna muda yuko sawa kabisa. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu afya ya akili, manake huo ni ustawi, kwamba huyu mtu yuko sawa, kuna afya kwenye akili yake. Inapotokea changamoto ya akili, manake hakuna afya hapo tena.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba akishapata tu changamoto ya afya ya akili inamaanisha ugonjwa ule ndio
Ugonjwa ule unabadilisha hisia zake, unabadili mienendo yake, tabia, lakini pia unamfanya aweze kuwa tofauti na ilivyozoeleka. Kikazi, kiutendaji, kimahusiano, kimawasiliano. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinabadilika kwa huyu mtu baada ya kufikwa na changamoto ya akili.
Okay. Sasa kulingana na hayo sasa maelezo, je, sasa tuangalie, je, madhara yake ni yapi hasa?
Ndio. Okay. Changamoto ya akili Madhara yake ni mengi kwa kweli, ni mengi sana.
Madhara yake.
Tukianza kijamii, changamoto ya akili inampelekea mtu kuweza kuwa na hali ya kujitenga. Mtu anaweza akawa pengine alikuwa anahusiana na watu vizuri tu, ila baada ya kupata changamoto hii ataanza kujitenga na hatakuwa hataki kabisa kuhusiana na watu wengine. Sasa maisha siku zote huwa hayana maana pasipo watu, hauwezi kuishi peke yako. Kwa hiyo ukiona mtu anajitenga, maana yake huyo sasa amekata tamaa au hana tumaini tena. Umeona? Kwa hiyo kujitenga ni mojawapo ya changamoto ya akili. Unapojitenga maana yake unajitenga na fursa, lakini pia unajiweka mbali na misaada. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe mtu akijitenga kuna vitu vingi vinatokea. Lakini changamoto nyingine ya akili ni kwamba inaweza ikapunguza ufanisi kiutendaji. Mtu akipata na changamoto ya akili, kwa mfano sexual performance anxiety disorder, anaweza akajikuta hawezi kuperform vizuri when it comes to sex. Tendo la ndoa linakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo kuna watu wengine pia wanakuwa na premature ejaculation na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo hali inapelekea mtu kuwa na inefficiency kwenye utendaji, aidha kikazi au kitendo la ndoa. Lakini pia swala zima la afya ya akili inapozorota inasababisha pia hata mwili kuweza kupata mabadiliko. Unaweza ukashangaa pengine mtu ngozi yake inabadilika, umeona, kwa sababu anakuwa pengine hali anakuwa labda na stress, kuna vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo kunakuwa kuna vitu vipi ambavyo huyu mtu anaanza kuvi experience au kuviona au kuviishi ambavyo alikuwa haviishi huko nyuma. Kwa hiyo kuna vingi vinabadilika. Lakini kitu kingine pia kuna kutengwa. Kuna kutengwa na watu kwa sababu sasa tunaona kabisa kwamba huyu mtu sasa ni hatari, kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa ya akili mtu akiwa nayo, akiwa paranoid au akiwa na delusions, hallucination au akiwa na schizophrenia, nategemea ni type gani, anakuwa ni mtu hatari sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kudhuru na asijue anachokifanya kama ni kosa. Yaani ile immoral, I mean morality inaondoka, anakuwa anakosa ile empathetic feelings kwamba anachokifanya hiki sio kizuri. Kwa hiyo utimamu unaondoka. Utimamu ukiondoka, mtu haoni shida kukosea. Kwa hiyo anaweza akafanya makosa akijua ni sawa tu. Unaona? Na changamoto nyingine ya akili ni kwamba mtu anapokuwa na changamoto ya akili, kuna wengine wanakuwa hawajui kama wana changamoto za akili. Kuna tatizo linaitwa anosognosia. Anosognosia ni ile hali ya mtu kukataa au kutokujua kama ana shida ya akili. Mara nyingi watu kama hawa kuwasaidia huwa ni vigumu sana. Kwa hiyo huwa kunatumika njia mbadala za kuwasaidia. Inaweza ikawa aidha kumlazimisha kwa nguvu, unamletea pengine mapolisi wamshike, achomwe sindano au anywe dawa wakati mwingine. Aidha inaweza ikawa kumlaghai, unatumia rafiki au mtu wa karibu ambaye anamwamini sana, unamtumia ili mwisho wa siku uweze kumleta karibu. Lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa ni ile polite conversation, diplomacy, kwamba nakaa naye chini ili kuweza kumsaidia huyu mtu aweze kukubaliana na kile ambacho ninachotaka akifanye, kwa sababu ni kwa ajili yake. Lakini kingine, madhara mengine ni kwamba unapokuwa na changamoto ya akili, yani naweza nikasema tu kwamba ile hali ya wewe kuwa na amani au furaha inapotea. Mtu anayekuwa na changamoto ya akili, furaha au amani anakuwa hana. Kwa hiyo kuna vingi sana ambavyo anaweza akawa anavifanya, lakini mwisho wa siku vikawa vinaonekana kama havina maana, anakuwa anakosa ile furaha au ile amani. Kwa maana halisi ya kuishi inakuwa imeondoka.
Okay, na viashiria vikoje?
Viashiria vya
Vya changamoto hii ya afya ya akili ikoje, ili mtu aweze kuwa na uelewa huyu mtu ana changamoto hii?
Changamoto ya afya ya akili, viashiria vyake viko vingi. Kama nilivyosema, Kiashiria cha kwanza ni kupoteza utimamu. Kupoteza utimamu kabisa. Unaweza ukazungumza vitu ambavyo havieleweki. Yaani unazungumza unasema unjustifiable statements. Yaani kitu ambacho hakiwezi kuelezeka, yani unazungumza vitu ambavyo ni fictions, ambavyo havipo. Utimamu unapotea. Changamoto ya pili, unakosa morali na hamasa ya kufanya vitu.
Okay.
Yaani ile hamasa ya kufanya vitu au kuwa excited kufanya kitu chochote inaondoka. Kwa unakuta una brain fog, pengine unakuwa unajua kabisa kwamba natakiwa nifanye kitu fulani, ila ule msukumo wa kufanya kile kitu haupo. Unajua kabisa leo nitakuwa niende sehemu fulani, ila unasubiria mpaka deadline ifike. Pengine umepanga leo nikiamka mapema pengine saa 4, nikisogea sogea nikifika sehemu fulani nitapumzika. Lakini pengine hiyo mapema kuamka umeamka, lakini unajikuta tupo kitandani unafikiria "Ah, ngoja nilale kidogo." Kwa hiyo unalala tena. At the end of the day unachelewa na unajikuta ah, kwa nini lakini nakuwa hivyo? Lakini ni kwa sababu tu kuna distortion au kuna hitilafu kwenye mfumo wako wa mawazo. Lakini pia changamoto nyingine ni kupoteza marafiki au watu wako wa karibu. Hakuna mtu ambaye anapenda mtu ambaye ana changamoto. Watu wanapenda kukaa na watu ambao wanawapa raha, wanawapa furaha, wanawapa amani, wanajisikia vizuri. Kwa hiyo ukionekana una shida, watakaobaki na wewe ni wachache sana.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapoteza watu wa muhimu au watu wa maana kwa sababu ya changamoto zako. Kingine pia ni ile swala la wewe kuwekwa mbali na fursa, kwa sababu unaonekana muda wowote unaweza ukatia hasara au unaweza ukasababisha madhara. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kukaa na mtu ambaye anajua anaweza kusababisha kitu kibaya wakati wowote. Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ziko nyingi sana zaidi ya hizo ambazo nimezizungumza.
Okay, nashukuru sana. Ni sasa ni njia zipi ambazo hasa hutumika labda katika kuimarisha afya ya akili baada ya mtu kupatwa na matatizo hayo ya afya?
Zipo njia nyingi. Njia ya kwanza ni kuweza kuzungumza. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu 100% na hakuna mtu ambaye anaweza kujisaidia yeye mwenyewe, na ndio maana hata sisi wanasaikolojia huwa tunasaidiana kwa wanasaikolojia wenyewe. Umeona, naweza nikazungumza na psychologist mwenzangu ndio tuna ethics, tuna knowledge, tuna nini, lakini kuna wakati au kuna muda tunahitaji kubadilishana mawazo. Umeona? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kujisaidia mwenyewe. Kwa hiyo zungumza, vent out, sema, funguka, kwa sababu usipofunguka unaweza ukateseka zaidi. Yani hisia zinaumiza sana kuliko kidonda cha nyama. Kwa hiyo mtu ambaye anakaa na vitu moyoni ni dhahiri kabisa huyu mtu anajiua yeye mwenyewe bila kujua. Ila changamoto ni kwamba watu wengi wana vitu vya kuzungumza, ila hawana watu wa kuwasikiliza wakawaelewa. Hiyo nayo ni shida nyingine. Unaona?
Kivipi?
Yaani maana yake ni kwamba sio rahisi kwa mtu kuweza kukuelewa wewe ukiwa unahisi kitu fulani. Atakwambia tu ah, hiko ni kitu cha kawaida, lakini kwako sio kitu cha kawaida, ni kitu kikubwa na kizito. Sasa uzito wa jambo lako au swala lako kwa mwingine ni kitu cha kawaida. Kwa ile hali ya kuzingatia kwamba ah, huyu ananiambia kitu cha maana, unadhani cha maana sana kwangu, lakini kwako ni kawaida tu hivi. Kwa ndivyo inavyokuwa pia. Kuna watu wengine wana vitu vya kuzungumza, ila kila wanaokutana nao wakiwashirikisha hawapati msaada. Kwa hiyo ni vizuri pia mtu akaonana na msaikolojia. Tafuta tu msaikolojia. Yaani tenga muda, yani weka normalize to see a psychologist maybe after every month. Yaani hauna sababu ya kusubiria mpaka uchanganyikiwe ndio wewe ufanye follow up ya kutafuta msaada.
Yes.
Hapana. Muda wowote, wakati wowote, jitahidi utafute msaada ili mwisho wa siku usaidike haraka.
Okay, Mr. Kalungu. Sasa ningependa sasa uweze kutoa njia ambazo zinaweza kusaidia watu ili waweze kuepukana na matatizo ya afya. Njia hizo ni zipi?
Njia ziko nyingi za mtu kuweza kuepukana na changamoto za akili. Njia ya kwanza ni kuweza kukubali uhalisia wako. Hakuna kitu kibaya ambacho kinafanya watu wafikwe na changamoto nyingi kama kutokubali. Hapana, siwezi kubali, siwezi kuwa hivi. Ukikubali kila ambacho kinachotokea, ni rahisi sana kwa wewe kuweza kuvikabili. Ukikubali mapungufu yako jinsi ulivyo, hakuna mtu yoyote ambaye atakayetumia kukuumiza. Kwamba mimi nipo hivi. Sasa watu wengi wanapoteza muda kujilinganisha na watu wengine na wanashindana na watu wasioshindana na wao. Kwa hiyo inawapelekea wao kuwa na stress, kuwa na mawazo, lakini kuwa na mfadhaiko mkubwa. Kwa hiyo usishindane na watu ambao washindane na wewe, na hauna sababu ya kushindana. Shindana na wewe mwenyewe. Usijilinganishe na watu, bali wekeza muda wako ni kujiboresha na kutafuta amani yako mwenyewe binafsi. Lakini pia jifunze kukubali. Lakini kingine ambacho kinaweza kumsaidia mtu aweze kuepukana na haya mambo ni kutarajia yasiyotarajiwa. Learn to be standby always, assuming that anything else can happen at any time. Ukiishi kwa kutarajia chochote, maisha yako hayawezi kuwa na mfadhaiko wowote, kwa sababu chochote kitakachotokea Wewe utakitafsiri katika namna ambayo ni chanya. Umetokea msiba, ndio, lakini huu msiba utanipa fursa. Huu msiba na wazazi wangu nawapenda sana. Nitalia ndio, baada ya kulia najua pengine kuna mtu atajitoa, atanisomesha, nitamaliza, kuna mtu atanichukua, atanisafirisha, nitaenda sehemu fulani. Yani every opportunity or any disaster has an opportunity within. Sema watu tuna focus kwenye big picture na kusahau kwamba kuna fursa ndani katika kila shida. Lakini kitu kingine ambacho mtu anaweza kumsaidia kuweza kuepukana na hiyo hali ni kuweza kuepuka matumizi ya pombe, matumizi ya bangi, matumizi ya sigara, ni kuweza kutengeneza mtindo mzuri wa kufanya mazoezi ili uweze kumsaidia akili iweze kuwa active na proactive, kwa sababu unapokuwa unafanya mazoezi unazalisha kiwango kikubwa cha dopamine, craving hormone, ambayo inakufanya uwe na furaha na kujisikia burudani. Tofauti na mtu ambaye hafanyi mazoezi kabisa. Lakini ni kubadilisha pia vyakula. Wakati mwingine watu wanakula sana vyakula vya mafuta. Vyakula vya mafuta na sukari ni adui mkubwa sana wa akili yako. Kwa hiyo ni muhimu ukavipunguza au ukaacha kabisa.
Kwa hiyo unashauri jamii iweze kutumia vyakula vya
Jamii inatakiwa itumie vyakula ambavyo ni asilia, pengine vegetables, umeona? Sikatazi kuhusu nyama. Yaani kiufupi ni kwamba kisaikolojia tunahitaji kiasi kwenye kila kitu. Chochote kinapozidi hali ya kawaida huwa kinageuka na kutengeneza tatizo. Kwa kiasi ndio maisha.
Okay.
Kwa hiyo tule kwa kiasi, umeona? Lakini pia tuangalie vitu kwa kiasi, mitandao ya kijamii kwa kiasi, tusitumie sana. Wakati mwingine unabidi ufanye social media fasting kwamba sasa nafunga mfungo wa kutokutumia simu pengine kwa wiki moja au kwa wiki mbili, sijali itakuwaje na kuwaje, lakini tu sitaki tu kutumia simu, sitaki kugusa simu yoyote, au nafunga kutumia simu kubwa. Umeona eh? Social media fasting. Lakini kitu kingine pia ambacho kinaweza kumsaidia mtu ni kutafuta support group au fraternal family community ambao wanazungumzia hayo masuala kila wakati ili ujifunze, kwa sababu kujifunza hakuna mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu kujifunza ili mwisho wa siku uweze kuimarisha ustawi wa afya yako ya akili.
Okay, nikushukuru sana. Wewe kama mtaalamu wa saikolojia unaweza kutoa ushauri upi kwa jamii ili waweze kuzingatia namna bora ya kulinda afya zao ya akili?
Ushauri wangu kwa jamii, tusiwanyanyapae watu wenye afya ya akili, kwa sababu wao ni watu kama watu wengine, na unapomuona mtu ana changamoto ya akili ni muhimu ukajaribu kumsaidia, kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Lakini jambo lingine la msingi zaidi, tujitahidi sana mazingira tunayoishi, kama endapo yanachochea sisi akili zetu kuweza kuchanganyikiwa au kupata mfadhaiko, tubadilishe hayo mazingira. Inaweza kuwa ni sehemu ya kelele sana. Kuna watu wana tatizo linaitwa misophonia. Unakuwa ni very sensitive kwenye sauti. Kwa hiyo kaa sehemu ambayo ina kelele, obvious inabidi uhame. Umeona? Lakini pia kama pengine unakaa kwenye mazingira unavuta bangi, unavuta moshi kila wakati, unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana hata mazingira ambayo unaokaa, kama endapo yanakupelekea wewe kufadhaika, hama. Watu marafiki ambao ulionao karibu, kama endapo ni chanzo cha wewe kuweza kufadhaika na kupata fadhaiko ya kihisia, kuwa depressed, kuwa na sonona, hama. Yaani kila kinachokupelekea wewe kuwa na changamoto ya akili kiepuke.
Okay.
Kiepuke, avoid.
Na labda kwa kutamatisha, mwanasaikolojia, ni mtu gani ambao unaweza kutoa kwa jamii kiujumla juu ya swala zima la afya ya akili ni kipi?
Kama nilivyosema, tuwe tayari kupokea vitu vipya. Hii afya ya akili imeanza takriban kama miaka mitatu minne. Ilikuwepo tangu mwanzo, lakini ilikuwa haijapewa uzito kiasi hicho. Kwa hiyo tuwe tayari kujifunza. Mtu asiyekubali kujifunza au kufundishwa kuhusu vitu fulani, huyo ni mtu ambaye hawezi kufanikiwa kubadilika. Kwa hiyo unaposikia habari kuhusu afya ya akili, usianze kupinga na kubisha. Jitahidi utege sikio usikilize ni kitu gani ambacho kinazungumziwa, kwa sababu kama endapo akikuhusu wewe, kitamuhusu mtoto wako, kitamuhusu ndugu yako, kitamuhusu rafiki yako. Kwa hiyo tuwe makini na tuwe na utayari wa kujifunza kila wakati, na cha muhimu kuzingatia kuliko vyote, afya ya akili ni muhimu sana kuliko gharama.
Okay, nikushukuru sana mwanasaikolojia.
Asante sana.
Na ni kitu ambacho unaweza labda kuongezea cha mwisho kabisa kwa kuhitimisha?
Sawa. Cha kuongezea cha mwisho ni waase tu vijana. Vijana wengi sana wana matamanio na ndoto kubwa. Sasa kama nilivyosisitiza hapo awali ya kwamba kama kijana unatakiwa sana uchunge afya yako ya akili kuliko kitu chochote. Yaani linda sana afya yako ya akili kama sehemu zako za siri. Kwa sababu afya yako ya akili ikivurugwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kupata tulizo la kihisia au pengine amani.
Kwa yako mengi ambayo utayakosa kwa sababu akili yako imepata shida. Mahusiano yako yatayumba, biashara zako zitayumba. Jitahidi sana uishi kwa uwezo wako. Na wewe ambaye pengine uko addicted sana na mitandao ya kijamii, nataka nikwambie kwamba mitandao ya kijamii ni biashara za watu. Kwa hiyo kuna watu wataposti vitu na kukufanya wewe ujione kama haujawahi kuishi na pengine hakuna chochote ambacho umewahi kufanya maisha yako yote. Na wakati kumbe ukifanya tathmini ya karibu utakuja kugundua kwamba umepiga hatua na umefanya vingi tu. Kwa hiyo never be obsessed with social medias. Social media is people business.
Okay. Nikushukuru sana Mr. Kalungu, Saikolojia, Na karibu tena katika siku nyingine.
Asante, nashukuru. Asante. Asante. Asante, nashukuru sana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana. Asante.